Moja ya mchezaji ambaye aling'aa zaidi, naanza kwanza na takwimu ya mchezaji mmoja mmoja, na hata ukiangalia katika makampuni mengi yanayoandaa takwimu amepewa rating nzuri sana, na inawezekana hii ndio ikawa rating ya juu kwa level ya makundi, kwa maana ya ile performance aliyoionyesha.
Ndio.
Clatous Chota Chama rating ya 9.3, sio mchezo.
Mambo Luka Losaka huyo.
Wengi wanaishaga 8.7, 8.8, 9.3.
9 point.
Kwa hiyo ni 0.7 tu ndo ambayo kidogo ende 10 kabisa, avunje 10 kabisa.
Ilibaki kiduchwa avunje 10.
Yaani kama kwenye mtihani wa hesabu 100 ya 100.
10 over 10.
Kwa hiyo alikuwa na dakika 90 nzuri sana Chama. Amefunga goli moja, ameassist moja, lakini angeweza kufanya hata zaidi ya hapo. Inawezekana Chama angeweza hata kuibuka top scorer kwa wa makundi kwa mechi jinsi ilivyokuwa, kwa nafasi ambazo amezitengeneza, nafasi ambazo pia amezikosa. Katika dakika 90 zake amepiga pasi 41 sahihi, pasi 33 kwa ubora wa asilimia 80, lakini ametengeneza nafasi 5 Chama kutoka mguuni kwake, na katika nafasi 5 na hiyo assist ndio hiyo moja, lakini pia nafasi kubwa 3 amezitengeneza, amepiga shuti moja on target aliofunga na mashuti 4 hayakulenga goli, na hayo tunajumlisha na yale yaliyokula mwamba yale mawili, yale hayakulenga goli. Angekuwa amelenga goli maana yake ingekuwa nyavuni au kipa amecheza. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo alikuwa na usiku mzuri sana. Lakini katika mashuti mengine aliyopiga, shuti moja lilikuwa blocked, na kwenye upande wa attack ndio bado nauongelea hapo, nafasi kubwa ametengeneza hizo, amepiga miamba mara mbili, lakini amegusa jumla mara 62 amegusa mpira. Lakini kwenye boksi la mpinzani amegusa mpira mara 9. Dribbles ambazo zimefanikiwa ni 4 katika 6 ambazo alikuwa nazo, zile 1v1 katika 6, 4 zimefanikiwa huyu bwana Chama. Lakini kwenye amepiga kona 2, amepiga cross moja ambayo ilikuwa sahihi, amepiga pasi 8 katika robo tatu ya mwisho ya uwanja na zote zilikuwa pasi sahihi. Kapoteza mali mara moja tu katika mguu wake na alikutwa offside mara 2. Lakini pia kwenye ulinzi alikuwepo, amefanya tackles moja, amefanya interception moja na amerudisha umiliki wa mpira mara 4, na katika mipira ya kugombania 9 ya chini, moja, mitano amefanikiwa kuishinda. Juu Chama unamjua au hapendagi, si mzuri sana juu, kwa hiyo mipira ya juu ya kugombania wala hakuwa na namba yote ambayo ametengeneza, lakini amefanyiwa faulo mara moja, hakufanya faulo yoyote. Hizi ni namba za Chama, lakini namba hizi kuna ile tunarudi pale pale kwenye takwimu, hata mimi naongeaga hapa, kuna vitu huwezi kuvirekodi kwenye takwimu. Kuna performance au kuna vitu ambavyo wanavifanya Chama mule ndani kwenye takwimu utasema tu ni dribble, utasema ni tackle, unajua ile, lakini waliomuona uwanjani wanaweza wakaona kile ambacho kimefanyika, na hiyo ndio vitu ambavyo sasa vinakufanya mtu usisikilize takwimu peke yake, angalia na mpira wenyewe ambavyo umechezwa. Chama naye anazidi kujijengea mizizi kwenye soka la Afrika.
Chama huyu Clatous.
Kama angefanikiwa zile nafasi zake kufunga, maana yake angeenda juu zaidi. Mpaka sasa katika top 10 yuko nafasi ya 8 ya walio zaidi katika michuano hii ya Afrika, na yeye anaungana na Sadoba mabao 8, lakini juu yake kuna mtu anaitwa Kaliutika na goli 19, Samata goli 20, Flavio goli 21, Emani Mateb goli 24, Abutrika tunamjua huyu Abutrika goli 31, na anayeongoza ni Tresor Mputu goli 31.
Abutrika, mashine ya Kimisri. Tresor Mputu.
Kwa hiyo maana yake Chama bado ana nafasi ya kwenda juu 18.
Yeye anao mangapi?
Kwa nafasi ya kumfikia Samata, Flavio wenye goli 20, 21, 24.
18.
Unaona nafasi hiyo anayo kutokana na mashindano kuendelea, na kama ataendelea kufanya hiki ambacho amekifanya katika michuano hii.
Sports Arena.